Waandishi wa habari wametakiwa kutumia taaluma yao kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kushiriki masuala ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya habari ya Media Brains iliyopo jijini Dar es Salaam, Jesse Kwayu, wakati akifungua mafunzo ya siku moja ya masuala ya uchaguzi kwa waandishi wa habari mkoani Pwani. Mafunzo hayo yaliyofanyika Julai 9, 2025 mjini Kibaha yaliwashirikisha waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, huku yakiwa chini ya wakufunzi wawili akiwemo mwandishi wa habari mkongwe Absalom Kibanda na Jesse Kwayu. Katika mafunzo hayo, Kibanda alifundisha kuhusu masuala ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, sheria ya vyama vya siasa pamoja na sheria ya uchaguzi ya rais, wabunge na madiwani, huku Jesse Kwayu akifundisha wajibu wa waandishi wa habari katika kuripoti habari za uchaguzi mkuu na masuala ya jinsia. Katika mafunzo hayo, Kwayu amesema kuwa waandishi wa habari wamebeba dhamana kubwa ya kuelimisha jamii na ndio tegemeo kubwa katika masuala ya uchaguzi, hivyo ni vyema kila mmoja akatumia kalamu yake kwa umakini. Amesema kuwa kwa kuzingatia umuhimu wa waandishi wa habari hapa nchini, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu, kampuni ya Media Brains imeona ni vyema iwakumbushe waandishi hao katika kutimiza wajibu wao kwa kufuata maadili, sheria na kanuni zilizowekwa. Kwa upande wake, Kibanda amesema kuwa Tanzania kwa mara ya kwanza imepata tume huru ya uchaguzi, ambapo aliipongeza serikali kupitia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuundwa kwa tume hiyo. Aidha, Kibanda amesema kuundwa kwa tume hiyo kutasaidia kuondoa changamoto na malalamiko ya vyama vya siasa kwa kuwa kila kitu kitakuwa wazi na vyama vitapata haki sawa. Kwa upande wake, mratibu wa mafunzo hayo Neville Meena amesema kuwa kampuni ya Media Brains imeanza kutoa mafunzo hayo katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Mbeya, Mwanza na sasa Pwani, Morogoro na Dar es Salaam na kisha baadaye Kilimanjaro. Meena alifafanua kuwa mafunzo hayo yanafadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali kutoka nchini Ujerumani la Konrad Adenauer Stiftung, yaani KAS. Hata hivyo, meneja miradi wa KAS anayesimamia upande wa Tanzania Damas Nderumaki amesema kuwa Wajerumani wamejitoa kusaidia Watanzania kupitia kodi za wananchi wao na anapenda kuona fedha hizo zikitumika ilivyokusudiwa. Nderumaki amewataka waandishi hao kutumia fursa hiyo kikamilifu kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya kuona umuhimu wa kushiriki uchaguzi sambamba na kuchagua viongozi wazuri wenye uwezo wa kuwaletea maendeleo. Mimi naitwa Ebeni Miti Mingi na hii ni Media Brains.